Tu niendelee kuwapongeza wananchi kwamba waendelee kuwa na subra wakati serikali inaendelea kuandaa miongozo ambayo sasa hivi imekaribia kukamilika. Mwezi huu mwishoni tutakuwa tumetoa miongozo ya namna ya kuvuna mikoko iliyoko kwenye maeneo ya Delta. Eneo hili ni zuri sana na ni potential kwa ajili ya uchumi wa taifa. Kwa hiyo tumekuwa tukilihifadhi mara kwa mara ili kuepuka ukataji ovyo wa miti, na kuna mazalia mbalimbali ya samaki wakiwemo samaki kamba, aina ya kamba. Na kipindi hiki sasa tutakapokuwa tumeruhusu uvunaji, ina maana wananchi watapata faida kubwa, ikiwemo uvunaji wa mazao ya misitu, hususani kuvuna miti, lakini pia wavuvi wataweza kufaidika na uvunaji wa samaki aina ya kamba. Kwa hiyo wananchi waendelee kukubaliana na elimu tunayoitoa kila siku ya uhifadhi, maana huu uhifadhi ni uhifadhi endelevu ambao tumekuwa na kauli mbiu, watu wa maliasili tumerithishwa, tuwarithishe. Sisi tumerithishwa na mababu zetu, tunaendelea kuhifadhi maeneo haya ili na vizazi vyetu vijavyo navyo viendelee kurithi.